Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kuna watu ambao wamekuwa wakiishi na tatizo la vidonda vya tumbo. Unajua watu wanaishi ugonjwa wa vidonda vya tumbo kama mazoea, kwamba na vidonda vya tumbo, huwa nakunywa dawa fulani, na meza maziwa, na kunywa maziwa, nafanya jambo fulani, anachukulia kama jambo la kawaida. Lakini nikuambie leo, yawezekana ukupata bahati hii ya kuweza kupata taarifa hizi, lakini Mungu amekukutanisha na mimi, umeweza kupata taarifa hii. Vidonda vya tumbo ni hatari kuliko unavyofikiria. Vidonda vya tumbo vinaua, lakini nje ya vidonda vya tumbo vinazalisha magonjwa mengi hatari kwenye maisha yako. Labda nikueleze kidogo. Mtu anapokaa na tatizo la vidonda vya tumbo, huwa mara nyingi inazalishwa tindikali sumu asidi kwa wingi. Uric acid inakuwa ni nyingi, na hii uric acid inapokuwa ni nyingi huwa ina kawaida ya kutafuta sehemu ya kutoka kwenye koo. Sasa inapokuja kwenye koo, inakuja kuunguza sehemu hizi za koo. Zinapounguzwa sehemu za koo, inapelekea zile tezi, kuna nyama laini sana hapa inazalisha vitu kama tezi. Sasa hizi tezi zinapokuwa zimeota hapa, inapelekea wewe mwisho wa siku una zile tezi unakuwa kama kuna kitu kinakuwa yani kama kuna kitu fulani kinataka kitoke lakini hakitoki, au wakati mwingine yani unakuwa hauko comfortable kwenye koo kama kuna kitu fulani. Na hizi tezi zikiendelea, basi zinabadilisha ile chembe chembe hai ambazo ziko ndani ya mwili wa binadamu. Zile chembe chembe hai zinabadilika na mwisho wa siku zinazalisha ugonjwa unaitwa saratani ya koo. Saratani ya koo wakati mwingine sio ugonjwa, bali ni chembe chembe hai za mwili zimebadilika tabia na kuwa saratani. Yaani zile chembe chembe za mwili zinabadilika kwenye ile tezi zilizovimba kwa sababu ya kuunguzwa na asidi, inabadilika kuwa saratani ya koo. Kuna watu wamepata kansa ya koo kwa sababu ya kuishi na ugonjwa wa vidonda vya tumbo au kuwa na tatizo la uric acid gas baada ya kuwa na vidonda vya tumbo. Kwa watu wasichukulie jambo la vidonda vya tumbo kama ugonjwa mdogo. Lakini sio hilo tu. Unapokuwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo inapelekea kutopata choo vizuri. Choo kinakuwa kigumu, na choo kinapokuwa kigumu inakupelekea unapata ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni ile hali ya kutoka na uvimbe au kinyama sehemu ya haja kubwa, ambao wakati mwingine kinyama kinatoka au kinarudi, au mwingine kinatoka nje ya mzunguko wa haja kubwa. Na ugonjwa wa bawasiri baadaye inakusababishia unapata ugonjwa wa saratani ya utumbo. Unaona ugonjwa wa vidonda vya tumbo ulivyo hatari. Ukipanda juu unapata kansa ya koo, ukishuka chini unapata saratani, kansa ya utumbo. Ni namna gani ambavyo ilivyo hatari ya kuishi na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tukushauri, kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, tumia dawa yetu inaitwa Magina. Lakini inawezekana umekaa na tatizo hili na mpaka imepelekea kupata shida ya saratani ya koo, tumia dawa yetu inaitwa Mchosi B Plus kama una saratani ya koo. Lakini inawezekana umekaa na ugonjwa huu, imefika hatua umepata mpaka bawasiri kama nilivyokueleza, kutoka na uvimbe kinyama sehemu ya haja kubwa, tumia dawa yetu Ngumbo Plus. Kuna Ngumbo na Ngumbo Plus kutokana na stage ya tatizo. Kwa hiyo hata hii Mchosi, kuna Mchosi na Mchosi B Plus. Maana yake kwamba hata hii saratani ina stage tofauti tofauti. Kuna stage ya kwanza, stage ya pili na final stage. Kwa hiyo inawezekana una stage ya kwanza, stage ya pili, zote utasaidika. Kwa hiyo tuna Mchosi B, tuna Mchosi Plus, lakini tuna Ngumbo, tuna Ngumbo, tuna Ngumbo, tuna Ngumbo Extra. Lakini pia tuna Magina kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Tukushauri kama ni wewe umekuwa na changamoto hizi zote za maradhi haya na mengine, tutembelee NSONG'WA Kliniki, hakika hautojutia kufika kwenye kituo hiki. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tuko Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Kwa Arusha tunapatikana Ola City. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mbezi Mwisho, karibu na stendi ya Magufuli kwenye roundabout ya Goba. Lakini kwa Mwanza tunapatikana Buzuruga shule ya msingi. Lakini kwa Maswa, kwa Simiyu tunapatikana Maswa Mnadani B, kwa Mama Alfonsi. Lakini kwa Shinyanga tunapatikana maeneo ya Kahama mjini, Dodoma mjini tupo, Morogoro mjini tupo, Mbeya Nzovwe tupo, lakini pia Iringa Songea tupo. Tukushauri utembelee vituo hivi au utojutia. Afya yako jukumu letu.